Wananiita Mkojani bin Darwish Itara Bushi au hapa jamaa wanaitwa Mbea wa Mtaa. Comment, subscribe, like upate umbea wote, yani umbea wote wa Tanzania unaupata wa mastaa tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nikitaka kutazama umbea naangalia hapa. We nani ufanye fanya ujeuri?
Mfokonyoko hapa, mfokonyoko hapa.
Haiwezekani.
Nikamwite mjumbe.
Haiwezekani.
Ngoja nikamwite mjumbe.
Haiwezekani.
Yaani watu wanafiki mtaa huu. Ubaya ubaya tu. Yaani unanitibua mimi, si unanielewa? Si mnanitaka. Kipande si mnanielewa, yaani si mnanichukuliaje yani? Mnachukuliaje yani kipande hicho?
Baridi.
Koroga kwangu mimi ndo Aisha kai mama Suhaima sina baya, si mnanielewa.
Wenyewe wanaitwa washashambi. Wapo, walikuwepo, wanaita nini wale nini? Wambea washashambi wale wa pembeni pembeni wale wapo wengi. Habari?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Fatuma.
Mama Fatuma. Mama Fatuma, hebu niambie hili jambo wewe unalijua kwa ukubwa gani?
Mimi mtaa huu mimi ni mwenyeji sana kabisa. Na hilo tukio wakati linatokea mimi nilikuwa nimelala, nimesikia makelele nikatoka kwa sababu mtu ni jirani. Lakini baada ya kutoka mimi nilichokuta tu ni matusi wa mama kati hapo. Anatukana matusi mazito yeye na mmewe. Yaani mpaka watoto wenyewe tunawatoa kwa sababu wao matusi kaka, ungesikia matusi hata usingesimama. Matusi ya kiutu uzima yale ya nguoni yale. Mtu anatukana alafu anatishia kwamba sogea mimi nitaua mtu, nitaua mtu. Alafu kingine huyo mtu kuua kwake labda ni mazoea yake kwa sababu ni mtu ambaye ashaenda huko jela karibia hata mara tatu, anapelekwa anaenda huko anakaa miaka miwili anarudi. Kwa si wenyewe kiufupi kama majirani tushamchoka kiufupi. Yaani bora akienda tipu asirudi kabisa kwa sababu wenyewe tu mtaani huko hatuna amani.
Ndio tabia yake.
Ina maana ndio tabia yake. Na kwa kiufupi hatumtaki. Yaani mtu bora hata angehamishwa kabisa.
Aondoke.
Yeye na mkeo kwa sababu mkeo anatukana sio mara moja wala sio mara mbili.
Ni nyumba amepanga ama nyumba yao?
Ni nyumba ya kwao, lakini watoto wetu mpaka wanasikia. Ina maana tunafundisha nini watoto mtaani? Watoto wanajisikia vibaya. Ina maana tunakuza watoto, kizazi chetu kinaharibikiwa.
Mtu kakushikia panga, hiyo kesi sio kesi. Ushahidi upo, raia wapo, wameshuhudia, wameona rungu na panga. Mwanamme kabisa lijana ameshika rungu na panga, aenda kupambana na mwanamke. Sio aenda kupambana na mwanamume mwenzake, hata mwanamume mwenzake hawezi kumbebea panga, anajiita wile mawe. Mtaa huu hakuna mwanamume ambaye anamgusa, wote wanamuogopa chui.
Huyo mwanaume alishawahi kukutongoza?
Mwanamume mimi kanitongoza juzi, niko na huyu dada rafiki yangu. Ukitoka hapa muulize ilikuwaje. Nikamwambia huna hela wewe, familia yako yenyewe inakushinda. Oh, mimi sijui hivi na hivi. Nikamwambia una shilingi ngapi? Ananiambia mimi nina shilingi 8,000. Nikamwambia baki na mke wako, watoto wako wale, juzi kushinda jana. Huyu hapa dada rafiki. Simu yenyewe imekufa, ingekuwa ijafa message zipo ningezionyesha. Hakuna mtu anayemtaka mme wake. Huyo mwenye shida ya mme wake sijui, hana uzuri wowote. Kwanza yani sijui ni wa kawaida sana, wala kwangu mimi sio type yangu mtu kama yule. Na huyo dada mwenyewe ukimwangalia mzuri, lakini bado hajiamini, sijui ana kasoro gani. Yupo atakuwepo kwake huko, sijui ana tatizo gani. Ndivyo ilivyokuwa. Yeye anajitapa sina uwezo wa kwenda Stakishari. Sasa ndo naambia mume wake yuko ndani na kesho tunaenda. Na hata mahakamani nitaenda mpaka haki yangu ijulikane. Nimepigwa mbele ya watoto wangu, nimezalilishwa kwa matusi, nimezalilishwa na bado natishiwa kuuawa. Popote nitakapoonekana ataniua. Anachukua kisu, panga, rungu aje kuniua mimi. Sasa hiyo kesi ya mauaji tena hiyo, mimi ni mtu, lakini ipo sheria, sheria itasimamia. Nimetishiwa kuuawa.
Sasa yeye kwa nini ilimvutia nini mpaka kutaka kuja kukupiga? Yaani kutaka kuja kukupiga wewe mwanaume wakati wewe ulikuwa unagombana na mke wake?
Yeye anakwambia hivi, kwa nini ninagombana na mke wake? Alichongea na mke wake ndani haijulikani, au ndo yule bushoke. Mwanamke akukushtua hivi unatoka unaanza kugombana na watu. Au mume wangu nimegombana ni fulani kanisema nenda kamsute. Ndo wanaume kama hawa, ndo huyu mwanamume afu anajiita wile jiwe au wile mawe, yani mawe hakuna mtu anayemshinda. Na mtaa mzima watu wanamuogopa kwa skendo zake, skendo mbovu. Yeye mwenyewe anasema nishawahi kuua mtu sioni ajabu.
Bwana, umbea ndo jadi yangu. Mimi naitwa Mfukunyuku, chaneli yako ya Mbea wa Mtaa, lakini katika kipindi chako cha Kijiweni Leo tunaendelea eh? Kaa hapo hapo. Ehe. Sasa nimesikia huyu mama yeye alitongozwa na huyo bwana.
Ni kweli.
Ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Alimwambiaje?
Kwanza alimwanza kumtumia message, jirani mambo. Huyu akamwambia jirani gani?
Ah, ilikuwa kwenye simu.
Kwenye simu. Akaanza kumtumia message, jirani mambo. Huyu akamwambia poa, we jirani yangu gani? Mimi baba Jona. Unataka nini? Mambo mengine kuna watoto yaliyoongeleka tuyaweke private.
Ya siri
ya siri yani.
Ona hii.
Baadaye mwanamke rafiki yangu huyu simu ikazimika chaji, hawakuendelea kuchati, lakini kesho yake aliendelea tena kumtumia message, nimekumisi. Amwambia umenimisi nini? Nataka tutoke. Private kingine kilichoendelea. Huyu akamwambiaje una hela? Huyu akamwambia mimi sina hela. Ambaye sasa nitakupeleka wapi wewe mwanaume hauna hela? Asema nina 8,000, 8,000 kampe mke wako hela ya kula. Akasema haya, naona tunapoendea tutatukanana zaidi hapo. Na message hazikuendelea hapo, maisha mengine yakaendelea.
Kwa hiyo naona labda yeye alipatwa hasira ndo mpaka ya majibu yake ndo mpaka kaona kwamba hapa mpata nafasi ya kumpiga.
Na ndio hivyo hivyo, yule alikuwa na hasira kwa sababu kanyimwa.
Amenyimwa. Bwana, utamu huo, switch on. Bana Mfukunyuku, leo nimekutana na jambo, nataka nimsalimie mama. Mama, mwambie ukifika sehemu ukikutana na watu wazima lazima uwasalimie kwanza, alafu endelee na mambo mengine. Nakusalimia tu mama. Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema, za kwako?
Salama.
Haya, huyu ni mama, ila mimi napenda kusalimia watu wazima, lakini wapo hapa kuna watu hapo nataka nizungumze nao kwamba je, tukio walikuwepo? Mambo, wewe mshikaji wangu, mambo?
Poa poa.
Uko poa?
Niko poa.
Wewe ulikuwepo siku ya tukio?
Jana usiku. Jana usiku nilisikia tu kelele ila mimi sikuenda.
Ukwenda? Ila huyu mtu anazungumzika unamjua? Anazungumzia?
Simjui, mimi ni mgeni ndo nimehamia mazingira.
Ah, wewe umehamia sasa hivi. Una mke? Basi kuwa makini na mkeo. Umeona hiyo? Hapa wapo wengi, wapo wengi. Kuna huyu naye, habari?
Habari safi.
Kwema dada.
Kwema.
Za kwako?
Salama.
Haya, ulikuwepo siku ya tukio?
Mimi nilikuwepo lakini baadaye nilitoka.
Ulikuwepo lakini ukatoka. Ili tukio wewe unalijua lakini?
La kupigwa nilijua kabisa, alimpiga kwake, kamfuata.
Aliingia ndani.
Aliingia ndani, mimi nikamkuta ndani, nikamshika hivi nikamwambia unatafuta nini humu ndani? Nikamtoa nje, akasema basi usinishike wewe, naomba usinishike, anatoka ndani kwa huyu mama. Alafu mimi
Inaonekana ni tabia yake.
Na mimi huku mgeni. Sijui, sijakaa sana.
Okay. Umbea ndio jadi yangu. Kama nilivyokuambia, umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye. Usiogope.